Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, ukisikiliza michango ya baadhi ya wabunge utakubaliana nami kwamba kuna wasiwasi. Wasiwasi wangu unaweza kuwa wa kijinga, kukawa na kundi la wabunge linahamasisha watu wasitoke kwa hiari, na unaweza kuona hata wewe mwenyewe. Kwa hiyo serikali, niwaombe hili jambo mfuatilie, maana naweza nikasema wale watu hawatoki. Utatumia vigezo gani kama huwahamasishi? Lazima kuna watu unawahamasisha kwamba msitoke. Wewe unakaa kilomita 800, utajuaje kwamba watu wanakumbwa na njaa mpaka kwenda kuomba kwa Palesi? Uko mbali ndugu zangu, uko mbali, unaongea na simu tu. Kuna anayekaa karibu na mgonjwa na anajua ana hemaji, anasemaga kila siku hapa waziri wa maji. Wenzako wako jirani wanakuambia ni hatari. Hebu tujiulize hata sasa hivi tufanye tu homework. Tuseme sasa wale ambao wamekaa na wanyama, jamani, imetosha. Wameshapoteza watoto wengi, wameshapoteza ndugu zao, wameshalemaa sana. Sasa watoke, twende sie wabunge. Si ndo tunataka ili UNESCO wavutiwe, nani hiyo dunia ivutiwe, kwamba kuwe na watu na wanyama. Chukua wabunge 50 hapa na familia zao, weka pale kwa miaka mitatu. Kwa miaka mitatu walipe na hizo hela wape. Uone kama kuna mbunge utamkuta mle ndani. We Simba yuko hapa, alafu unamtuma mtoto wako kachunge, unafanya masiara, ni tu waonee huruma wale watu. Ndio maana tunataka tutumie hiyo hiyo haki ya kiutu kuwaondoa watu karibu na hatari. Pale pana hatari. Vinginevyo sasa tuwapeleke wabunge 50 na familia zao wahamie pale, profesa nani nani nani. Nadhani mkakae pale alafu muone kitu chake. Asante sana mheshimiwa Mwenyekiti.